George AMBANGILE, bila shaka kwa uchache ambao umemfuatilia AZIZI KI, wanasema kila mchezaji anakuwa na sifa yake anapokuwa uwanjani. Tunapomzungumzia AZIZI KI, tunamzungumzia ni mchezaji wa namna gani anapokuwa uwanjani, ni uhatari gani ambao AZIZI KI anao, ni ubora gani ambao AZIZI KI anao, ni udhaifu gani ambao AZIZI KI anao kama mchezaji na kama mwanadamu. Karibu.
Kama mwanadamu sijui. Ya, kama mwanadamu siwezi kujua kwa sababu sijawahi kukaa naye karibu.
Namaanisha kwenye uwanja, lakini namaanisha uwanjani yani,
Kwa sababu umesema kama mchezaji kama mwanadamu. Kwa hiyo kama mwanadamu maana yake inabidi nimjue personal. Uwanjani nafikiri nitakuwa mbali sana alichokisema Nasri. Uwezo wake wa kuchezesha timu, kufunga magoli, kutengeneza nafasi. Nimeona hata kuna mwandishi mmoja anaitwa Mickey Junior ameposti nafasi alizozitengeneza kwa msimu uliopita 39.
Okay.
Ni nafasi nyingi, na mara nyingi mimi naangaliaga sana chance created kuliko assist.
Yeah.
Mi ndio huwa inanivutia sana nafasi ulizotengeneza kuliko zile ambazo kwa sababu assist haitegemei wewe peke yako, inategemea na yule unayemtengenezea, anaweza akaweka mpira wavuni. Kwa kama umetengeneza nafasi nyingi hizo, kwa sababu unaweza ukatengeneza nafasi 5 kwenye mechi, alafu wenzako wamebaki hiyo nafasi uliotengeneza kabaki 1v1 na golikipa kakosa. Sio kosa lako tena wewe, ni yeye yule mmaliziaji. Kwa hiyo mwisho wa siku unashangaa unaenda mechi tatu alafu watu wanaangalia assist, hauna assist hata moja, wasema kumbe hujui. Ila ukienda uwanjani unaona kumbe wenzake ndo wanamwangusha, wafungi magoli, anatengeneza nafasi nzuri. So binafsi mimi cha kwanza huwa naangaliaga chance created, nafasi ulizozitengeneza ndio muhimu sana, kwa sababu kilichobaki hapo sasa ni wenzako kuweka mpira wavuni.
Okay.
Kwa ni jambo ambalo nafikiri kwa barani Afrika, hata nilipokuwa naangalia AFCON tulikuwa na shida ya kutengeneza nafasi. Hatuna shida na mabeki wa kati, hatuna shida na mafullback, hatuna shida na mawinga. Nafikiri barani Afrika, na ndio maana Austin JJ Okocha alikuwa mpaka sasa hivi anaonekana ni dhahabu, ni lulu kweli kweli. Kwa sababu aina ile ya wachezaji wamekuwa ni adimu sana. Ama kipindi kile Misri walipokuwa na Mohamed Aboutrika, ya mpaka sasa hivi ukiangalia hata Misri wenyewe unaangalia nani ambaye mpishi, yani unaona jinsi wanavyo struggle kweli kweli.
Aboutrika au Mohamed Barakat.
Kwa hiyo ni timu nyingi sana zinakuwa zina struggle kuwa na wachezaji wa namna ile. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi uwanjani, ni moja ya kazi ngumu sana kutengeneza na kufunga magoli. Kazi ngumu sana uwanjani.
Hivi AMBANGILE, uliwahi kuulizwa kati ya Adebayo na AZIZI KI eh?
Kuna CEO mmoja aliniuliza, si bado namweka kapuni, sitaki kumtaja. Aliniuliza kati ya AZIZI KI na Adebayo utaenda na nani? Nikamwambia binafsi mimi kama pochi yangu iko vizuri nachukua wote wawili, kwa sababu ni wachezaji wawili tofauti. Mmoja ni winga, mwingine ni naweza kusema namba 10, mwingine kama namba 10, mwingine winga. Adebayo kwa jinsi inavyoonekana ana magoli mengi zaidi mguuni kuliko AZIZI KI, lakini AZIZI KI ana upishi mwingi sana kuliko Adebayo. Kwa hiyo kama una mpunga mzuri, why not chukua wote wawili, mmoja atakufungia sana magoli, mwingine atakutengenezea sana nafasi.
Jobu, tukivutia taswira kikosi sasa kwa haraka haraka baada ya maingizo haya mapya matano, ujazo na uzito wa kikosi cha Yanga.
Yeah, siwezi kupanga ila najua tu ushindani utaongezeka sana.
Ndio.
Ushindani utaongezeka sana kwa sababu Nabi sasa ataamua kwenda na kuna ile ataamua kwenda na washambuliaji wawili au mmoja. Kuna Kambole ameongezeka katika eneo la ushambuliaji. Itakuwaje? Kwa sababu tumemuona,
Maana unajua ujue golini Diarra bila shaka hana mpinzani, lakini kwenye eneo la beki wa kati pale kama Bangala akishuka chini ndio patakuwa na changamoto kweli kweli.
yes, of course, Diarra is very clear. Yeah, Diarra is clear. Yeah, kuna changamoto. Of course changamoto bado ni kubwa sana.
Yeah.
Changamoto ni kubwa sana. Mwamnyeto Dickson amefanya kazi nzuri last season.
Yeah.
Lakini Bangala pia naye alikuwa anaonekana akirudishwa katika eneo la ulinzi wakati anafanya vizuri pia na yeye. Kwa hiyo sasa kuna nyakati ulikuwa unaona kabisa kocha ana Anashindwa kusema nani akae nje, anaenda na mabeki wote watatu. Umeelewa? Kwa sasa hapo ita depend, unaweza kukuta labda msimu ujao kocha akaamua kubadili kabisa kwenda kwenye ile mfumo wa back 3 kama ambavyo amefanya kwenye baadhi ya michezo, akaenda na back 3 yake, alafu mbele akaenda na washambuliaji wawili kama baadhi ya michezo ambayo amechezesha Mayele na Makambo. Kwa hiyo you never know pia Makambo msimu ujao anakujaje, au kama ataendelea kuwepo au hatokuwepo.
Yeah.
Hiyo pia hatuwezi kujua. Kambole naye atakuja kuanza vipi msimu wake pale. Hilo ni changamoto nyingine. So kwa mimi sasa hivi kusema nipange siwezi, kwa sababu sijui plani ya Nabi. Atakuja na back 3, atarudi atabaki na ile back 4 yake. Je, nani na nani atabadilika? Lakini what I know, maongezeko yaliyoingia,
Lakini kuna wachezaji panga pangua,
panga pangua of course wapo, kwa sababu hata wachezaji waliosajiliwa sio 11.
yaani ukivuta picha tu kabisa.
Si umeelewa eh? Kwa hiyo yes, maana yangu ni kwamba walioongezwa katika dirisha hili la usajili sio kikosi kizima, ni wachezaji wachache.
Jumla 14 sasa wa kimataifa. Yeah.
Pengine ni nusu ya wachezaji, labda ni kama watano ambao wamezungumza. Sasa katika hao watano inawezekana sio wote watakaoenda kupata namba ya kwanza, lakini inawezekana pia wote wakapata nafasi ya kwenda kuanza. Nachokipongeza mimi ni additional zao zimekuwa ni quality additions.
Yeah.
Yeah, ni nyongeza zenye ubora. Kwa hiyo sasa itategemea na nani anaonyesha nini kwa mwalimu. Pre-season inaweza ikafungua picha nyingine tofauti kabisa.
Bila shaka Anuari Binde, ushindani utakuwa mkubwa sana wa namba.
Ya, ushindani utakuwa mkubwa sana na kwa sababu quality zinazidi kuongezeka na ukiangalia hata wachezaji ambao wanaachwa na Yanga sio wachezaji ambao walikuwa tegemezi, sio wachezaji ambao walikuwa panga pangua.
Yeah.